Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 17 ya mwezi wa 11 mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Ijumaa, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Tokazamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _tz, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _tz. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni JK asifu maono ya Samia, asema ni kiongozi wa tofauti, amefanya mengi kwenye elimu, afya, maji. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Rais wa Romania awasili Dar, tume wagombea vya tawala mjadala wadau wa siasa. Habari katika ukurasa wa tatu. TSN kutangaza fursa za uwekezaji Mtwara, Lindi. Habari katika ukurasa wa pili. Ada tozo fine 232 za fyekwa kuboresha biashara. Habari katika ukurasa wa 7. TPC yavuka lengo kuwekeza bilioni 112 kiwanda kipya. Habari katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Sumu yaua watoto watano familia moja. Habari katika ukurasa wa 15. Serikali yataka mifumo hospitali MSD isomane. Habari katika ukurasa wa 3. Tanzania yatarajia kuvuna trilioni 50 biashara hewa ukaa. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kesi ya mauaji inayowakabili maofisa wa polisi. RPC asimulia mipango kumuua muuza madini. Ni Musa aliyeuawa kisha kuporwa shilingi milioni 70. RPC adai alichomwa sindano ya sumu, kuzibwa mdomo, pua kwa tambala, awataja mahakamani wote waliohusika. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Chakula kilivyokatisha uhai wa watoto 6 wa familia moja. Majeneza yenye miili ya watoto 6 wa familia ya Razalo Sanabanka ambaye ni mkazi wa kijiji cha Nyakanazi mkoani Kagera waliofariki dunia baada ya kula chakula kinachodaiwa kuwa na sumu Novemba 13 mwaka huu. Gazeti hili limeandika muswada sheria ya uchaguzi wa zua mapya da Dodoma. Miswada ya sheria ya uchaguzi iliyowasilishwa bungeni wiki iliyopita imeendelea kuibua mijadala ya makundi mbalimbali kuhusu namna bora ya kuziboresha, wengine wakisema 90% ya matarajio yamepewa kisogo. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Kutoka Geita, waliokiri kuuza dhahabu ya shilingi bilioni 346 bila leseni kulipa fidia shilingi milioni 924. Habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia wakuna wanasiasa upinzani ni kwa kufanikisha muswada wa sheria ya tume ya uchaguzi na muswada wa sheria ya vyama vya siasa kutua bungeni, watoa ya moyoni. Habari katika ukurasa wa 4. Dhamira ya Rais Samia yafyeka tozo kero 221. Habari katika ukurasa wa 3. Watoto 6 familia moja wafariki dunia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Waziri Kitila afunguka Samia alivyofungua nchi. Habari katika ukurasa wa 4. Zito ataka tume ya makamishna wa polisi kifo cha utata Kakonko. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kikwete, serikali imefanikiwa kupunguza vifo vya wajawazito. Habari katika ukurasa wa 11. Wanajeshi wa Israel wavamia hospitali katika ukanda wa Gaza. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika mifugo trekta vya kamatwa hifadhi za Ruaha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mjadala mzito sheria ya uchaguzi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Papa Francis apiga marufuku waumini kujiunga Freemasons.
Habari katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili. Mwalimu angua kilio kisa mume kufukuzwa kazi, habari katika ukurasa wa 3. Wafugaji wadaiwa kujeruhi askari, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mwinyi atumbua ma-DC wawili ateua ma-RC, habari katika ukurasa wa 3. Mvua yabomoa nyumba 29 mtu mmoja afariki, habari katika ukurasa wa 4. Afrika Kusini yaishtaki Israel ICC, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele limeandika Mourinho aiba nafasi Inter Milan, habari katika ukurasa wa 22. Nevo ana wasiwasi Arsenal kutoa ubingwa, habari katika ukurasa wa 22. Yanga kuibomoa tena AS Vita, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24. Lakini pia gazeti hili limeandika viongozi Simba waweka kitimoto wachezaji, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele Ijumaa ya leo ni miswada sheria za uchaguzi, Rais Samia awakosha wadau wa siasa, habari katika ukurasa wa pili. Rais Dr. Mwinyi ateua wakuu wa mikoa wilaya, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. NEC kuanza majaribio uboreshaji daftari la kudumu la wapiga kura, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Masoko ya madini yaongeza kasi ya mapato serikalini, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mvua zadaiwa kuathiri ubora zao la korosho, habari katika ukurasa wa 14. Bashungwa asisitiza ujenzi wa barabara ya Kibada hadi Kimbiji, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Uhuru kweli daima Ijumaa ya leo. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Kikwete akosha uongozi wa Samia, apongeza kupunguza vifo vya wajawazito vimefikia 104 kwa mwaka 2022 kutoka 556, habari katika ukurasa wa 3. Kiwango cha unene uliopitiliza chaongezeka, habari katika ukurasa wa 4. Uboreshaji wa daftari la wapiga kura waanza, vyama vya siasa vyahimizwa kushiriki, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Serikali yafafanua ajira za wafanyakazi KADCO, habari katika ukurasa wa pili. Rais Mwinyi ateua MRC DC Zanzibar, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika uwekezaji kiwanda cha TPC waikosha serikali, chazalisha tani 116,200 mwaka huu. Gawio la wanahisa lafikia bilioni 69.9. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Biteko, polisi zingatieni uadilifu, kataeni rushwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kwa Benchika, Simba ivunje benki, dau lake sio la kitoto, mabosi sasa wako na vichwa, Mgunda arejeshwa Msimbazi, sikia alichokisema Baleke. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa 17. Job Baka wamshitua Gamondi, yupo pia Mwamnyeto yaleta mtaalamu mpya. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu. Ile ishu ya mabango ipo hivi: Azam mbele kwa mbele, Stars mbele ni Samatta Msuva. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Arsenal kuibania Brazil kisa Jesus. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti ukurasa wake mbele limeandika World Cup qualification leo Ijumaa ni Burundi versus Gambia, mchezo unapigwa saa 1 kamili usiku Benjamin Mkapa. Lakini pia ninalo gazeti Championi Jumaa ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kazi imeanza, Max Pacome watikisa kambi ya Waarabu, kocha wa Belouizdad afunguka kila kitu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kocha mpya Simba akutana na vigingi 7. Yanga yatangaza balaa kubwa kafu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gamondi, msiogope, nina faili la CR Belouizdad. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wakijiandaa kuvaa ASEC Mimosas Simba tutawashangaza kwa Mkapa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Championi Jumaa ya leo. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika serikali ni muda wa Stars kofia uwanjani, Zanzibar Bingwa CECAFA, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga kuendeleza rekodi Afrika, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mpoto afurahia kuanzishwa somo la maadili, habari katika ukurasa wa 21. Simba yaitolea macho ASEC, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe limeandika viongozi Simba waweka kitimoto wachezaji kambini, wataka kusahau ya nyuma na kujituma zaidi kupigania klabu katika habari katika ukurasa wa 23. Yanga Sports Club kuibomoa tena AS Vita, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Man United haitakubali ofa ndogo kwa Sancho, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Tokazamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.